Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Wangele, wangele, wa. I'ma get this kind feeling.
Hiyo ngoma inasubiriwa kwa mkubwa na wapenzi wa mziki mzuri, sio tu kutoka hapa barani Afrika au sio kutoka nchini Nigeria na hapa Afrika Mashariki, bali wapenzi wa muziki duniani kote wanaisubiria ngoma hiyo kwa mkubwa. Ngoma inaitwa Sere kutoka kwake Olakira akiwa na Sukari. Ebane, hapa ni hitmakers wa ngoma mbili wamekutana. Hitmaker wa ngoma ya In My Maserati, lakini pia hitmaker wa ngoma ya Sukari, mtoto wetu wa hapa hapa Afrika ya Mashariki. Tarehe 23 ya mwezi wa 4 mwezi huu huu ya mwaka 2021 mzigo unakwenda kudondoka. Ngoma hiyo pia inapatikana kwenye EP ya Olakira inayotegemewa kuachiwa rasmi tarehe 14 ya mwezi Mei mwaka huu. Inaitwa 4Play EP. Itaachiwa tarehe 14, lakini kwanza kabisa ameona atuachie au atupe ngoma ambayo ye pia nadhani anaona kabisa ni ngoma kali pengine kuliko zote katika hiyo EP. I don't know, lakini tusubirie EP kitoka alafu tutapima tuone ngoma gani ni kali. Lakini ngoma hiyo ya Sere ipo na ndo track nambari 1 kwenye hiyo EP, na producer ni Simba Tags anaitwa hivyo, pamoja na hao wengine ambao amewamention hapo. Hao ndo watayarishaji wa hiyo ngoma. Tunaisubiria kwa hamu kuona Zuchu kafanya balaa gani kwenye hiyo ngoma yenye flavor ya Kinigeria. Kwa wale ambao kidogo hawamfahamu vizuri Olakira, jamani, Olakira ni msanii wa muziki kutokea huko nchini Nigeria. Mwaka 2020 ulikuwa mwaka mzuri sana kwake. Alitoa hit ya Africa. Alitoa ngoma kubwa sana ambayo ilimfanya julikane Afrika nzima kwa ujumla, sio tu nchini Kenya, Uganda, Rwanda, Nigeria, Burundi, Tanzania. Hii ngoma ilikuwa ngoma kubwa Afrika yote kwa ujumla. Naizungumzia ngoma ya In My Maserati, bonge moja la ngoma. Huwezi amini, ndo ngoma ambayo ilimfanya Davido ye mwenyewe akubali kolabo kutoka kwake. Aliomba kolabo afanye na Olakira ya hiyo ngoma ya In My Maserati. So akafanya na msanii mkubwa sana kutokea hapa barani Afrika, na si mwingine bali ni Davido.
Let's hop in my Maserati. Baby, hop in my Maserati.
Nini nini na Maserati. Jamani, bonge moja la ngoma. Hiyo ndo ngoma ambayo Olakira aliachia mwaka jana na ikafanya vizuri sana. This time around ameamua kumpa kolabo Zuchu. I don't know kitu gani hasa kimemfanya muamini Zuchu au kitu gani hasa kimemvutia kwa Zuchu mpaka kuamua kumshirikisha kwenye huo wimbo wake ambao utatoka siku kama ngapi hivi zijazo. Itatoka rasmi tarehe 24 ya mwezi April mwaka huu huu 2021. Lakini kabla ya hapo alishawahi kufanya ngoma nyingi sana huko nyuma, zilikuwa zinaenda lakini haziendi kwa namna ambavyo nadhani yeye pia alikuwa anataka ziende. Alishawahi kufanya ngoma kama Hey Lover na ngoma nyingine hiyo aliitoa, nakumbuka ilikuwa mwaka 2018, lakini kafanya kawaida. Lakini baada ya kuachia In My Maserati, Olakira akawa mkubwa sio tena nchini Nigeria bali Afrika yote kwa ujumla wainawe inamfahamu Olakira ni nani. So jamani, get ready kwa hiyo collaboration ambayo inakwenda kuachiwa muda wowote kuanzia sasa. Tarehe 24 itakuwa mikononi mwako na masikioni mwako. Olakira featuring Zuchu. Nani yuko tayari? Ebane, balaa la Zuchu nadhani unalifahamu vizuri. Naomba nikuache hapa na moja kati ya maajabu yake, uburudike nayo. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.
Are you ready?